Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Afrika, mambo vipi USA? Hizi hapa ni zile update za umbea, na kwenye sekta ya umbea kama wakala wa umbea, jina ambalo nililobatiza na mshikaji wangu wa faida ambaye ni brother from another mama, ambaye ni mzee mzima Msakatonge OG Mshambenga 911 hapa. Na right now nakuletea bwana zile zilizo hit na ku bang out na kufanya headline kuwa kubwa. Jumatatu ilikuwa ni siku bora sana ambayo uliweza kuiona track mpya ambayo ameshirikishwa Shani, lakini pia alikuwepo Bobo, lakini pia Janja Nesto. Unajua track limekwenda viral sasa hivi na walimwengu wameweza kuniwasilishia mambo mengi sana ya umbea. Lakini nje na hapo nimeweza kufuatilia taarifa nyingi za kina na tumeweza kuzipata hizi hapa. Baada ya track hiyo kutoka bwana, mke wa Nyago ambaye ni Shani Bebe Star aliweza kufanya exclusive interview na moja ya TV hapa nyumbani ambayo inaitwa Moz Public, ambapo yupo mshikaji wetu wa faida sana pale, mzee mzima Fadhili aka King Max Mr Haujui, ndio jina ambalo tulilombatiza, lakini tulikuwa naye pia hapa hapa Alobo Vibes TV na tukaweza kufanya naye kazi nyingi sana. So right now aliweza ku go back kule kule na kuweza kuendeleza gurudumu lake. So yapo mengi ambayo umeweza kuyasikiliza hapo, nimekuachia ya kwanza kabisa maneno aliyoongea bimdada ambaye ni Shani Bebe Star kuhusiana na wimbo huo, lakini pia kuhusiana na life anayoipitia kupitia maisha yake yeye na Nyago Man. So ni muda mrefu ulikuwa hujamuona bimdada akiwa yupo kwenye media, by the way, akiongelea masuala yake ya ndoa, lakini walimwengu ameniuliza kwa nini Shani ameweza kuongelea masuala hayo kwenye media. Majibu kidogo mimi nakosa kutokana na kuwa na kigugumizi kwa sababu ya maisha ambayo Shani anayaishi. By the way, yako very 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 private na zinazingatiwa privacy nyingi. Kumpata tu Shani mwenyewe kwa exclusive inakubidi upige tripu za kutosha. Nafikiri mwanangu wa faida wanaelewa hapa. Sasa bwana, alichokiongea Shani nimesha kuachia nacho hapo kwenye issue ya kwanza, lakini mimi nakuletea kitu ambacho Nyago ameweza kuongea. Nyago aliandika hichi hapa kwenye status yake ya pale WhatsApp. Naomba nianze kunukuu. Hichi ndicho alichokiandika Nyago akisema, kwanza alianza kuposti interview yenyewe ambayo iliweza kufanyika pale, lakini baada ya kufanya hiyo interview aliandika maneno yafuatayo: hivi huyu ni Shani ninayemjua mimi au? Afa akaweka emoji mbili za machozi. Kwa tumefikia huku au siamini mjue, na kwa nini afanye interview? Kwa unaweza ukaona kwamba Shani mara nyingi huwa haruhusiki kufanya exclusive interview. Patamu hapo. Anyway, tuendelee kumnukuu Nyago. Sijapenda kama kuna makosa si angeniambia tu, aliendelea kusema Nyago kupitia status yake, lakini status ya pili akawa ameandika hivi. Aliendelea kusema, mnajua sielewi, kwa hiyo ndo walivyo wanawake wote hivi au? So alimaliza kuandika hivyo Nyago. So by the way, akionyesha kwamba hajapendezwa na kile ambacho alichokifanya bimdada. Lakini za walimwengu zinadai kwamba hizi ni kiki za kupush track ya bimdada, lakini pia wataalamu wa udadisi wa muziki wa nyumbani wanasema kwamba Nyago Man anakwenda kutuliza zile kelele za watu ambazo amedai Dogo Zuu kwamba, I mean, watu wanavyodai, kumradhi, watu wanavyodai kwamba yeye anamtumia sana Dogo Zuu, na right now ameona amrudishe mke wake Shani kwenye game, na story ambayo ameona amrudishe nayo ni kuhusiana na nyimbo yake ya Mashemeji. By the way, ukija kuangalia challenge anazozifanya, anarudi tena kwenye Kelembe, ukipita kwenye akaunti yake pale. Lakini by the way, nje na kurudi kwenye Kelembe, amekuwa akifanya challenge tofauti tofauti, yeye hajawahi kuonekana kwenye issue hiyo. So ni kama Nyago anamrudisha tena Shani kwenye game ili kuweka moto wa upinzani baina yake yeye na Dogo Zuu. Lakini kumbukwe kuna track ya Dogo Zuu featuring Shani ambayo ishawahi kutoka before. So je, Nyago anamrudisha kuwa kama vile hasimu wake wa Dogo Zuu au anamrudisha Shani kuwa kama vile mwanzoni tulivyomzoea? Ikumbukwe aishawahi kuahidi kwamba Shani atarudi tena kwenye game ikiwa ni 2022 aliwahi kuahidi kitu kama na hicho kwamba Shani tena atarudi baada ya mambo mengi ku happen ya uzazi na vitu kama na hivyo. Lakini so tumkaribishe tena Shani kwenye game. By the way, hatujui Shani atakuja na story gani, hatujui Shani atasimama vipi. Je, Shani atakuwa na channel yake mpya kama alivyo Dogo Zuu au Shani atashindanishwa na Dogo Zuu? So Tuendelee kufuatilia na sisi kama wambea bwana, tutaendelea kuwasilishia. Mimi ni Mr. 911. Salia hapa hapa Alobo Vibes TV na zinaendelea kusakwa na kuletwa hapa hapa Alobo Vibes TV.